Hivi hao Bolisa aidha mmeweka wapi? Mimi nadhani hebu tuwe tunaangalia hata na ule utawala bora, au hakuna umuhimu wa maeneo mengine kuwa na huduma.
Ameongelea barabara ya Bolisa hadi Kubali kwamba ni muhimu, na sisi tuliona kama ni muhimu kwa sababu hii barabara kuu ikitokea tatizo hatuna njia nyingine ya kufika mjini kwa wale wanaotoka Manyara, maanake hiyo ndio inakuwa ni njia yetu fupi kuingia mjini, na imani hata sisi tutakapoiboresha, hata kama hakutakuwa na tatizo kule, lakini wale watu wengi watapenda kupitia Kubali, kupitia Bolisa kuja mjini kwa sababu ni fupi, na sisi tumeona kwamba ina umuhimu wa kipekee. Barabara ile sasa hivi ina mahitaji makubwa, ndio maana utaangalia kwenye fedha za barabara, mfuko wa barabara tumeomba fedha, lakini tumeweka kwenye tozo, kwa sababu kwenye tozo tuna uhakika kwamba hata tusipopata kwenye mfuko wa barabara, kwenye tozo tutaendelea.
Leo nawapongeza TARURA, wanafanya kazi nzuri sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua mchango wao, lakini kikubwa niendelee kuwaomba na kuwasihi. Nimesikia mpango wa baadaye wa kufunga taa barabarani. Hebu endelea kuomba kila bajeti walau uweze kufunga taa barabarani, tena tukianzia Minja mpaka mjini.
Tuwe makini kwenye usimamizi wa mapato, tuwe makini kwenye kufuatilia mapato na kushauri, lakini tuendelee kuishauri halmashauri namna bora ya matumizi ya fedha kadri tunavyokusanya. Najua bajeti hii haijaenda kuathiri maendeleo ya jamii. Niwaombe watu wa maendeleo ya jamii, bajeti hii haijawagusa kuwashusha chini, mmebaki kama mlivyo. Tuendelee kukusanya mapato ili wananchi wetu waendelee kupata mikopo ambayo haina riba. Tuna mikopo ya kina mama, vijana na walemavu. Takwimu ya kina mama inakwenda angalau inakwenda vizuri, lakini takwimu ya vijana bado hali sio nzuri ya uombaji wa mikopo. Kwa hiyo niombe bajeti hii maendeleo ya jamii, endeleeni kujiimarisha na kuhakikisha mikopo inatoka kwa wakati na kuendelea kushauri wajasiriamali namna ya kuomba mikopo. Kuna wengine hawajui namna ya kutuma maombi.